Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Leo ndugu yangu Muislamu, nitakukumbusha katika rakaizu al-ibada, mizizi ya ibada. Ndugu yangu Muislamu, ibada yako ili iwe sawasawa inapaswa kuwa na vitu hivi vitatu. Jambo la kwanza, alhubbu, kuwa na mapenzi. Jambo la pili, alkhawfu, kuwa na hofu. Jambo la tatu, arrajau, kuwa kutaraji. Uwe na hofu ya Allah, umpende Allah, umuogope Allah na utaraji kwa Allah. Vitu hivi vitatu vikikusanyika pamoja, basi ibada yako hiyo itakuwa ni ibada iliyokuwa sawasawa. Falhubu maa dhulli, mapenzi pamoja na kujidhalilisha, kujishusha mbele ya Allah. Walkhawfu maa rajai, na kuogopa, kumwogopa Allah pamoja na kutaraji kuwa Allah atakuhifadhi na atakulipa malipo. La budda fil ibadati min jitimai hadhihi al-umur, hapana budi katika ibada ya kusanyike mambo haya matatu. Allah anasema katika Suratul Baqara aya ya 165, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ashaddu hubban lillah, na wale ambao wamemwamini Allah ashaddu hubban lillah, wanampenda zaidi Allah. Hiyo namba moja. Aya nyingine katika Suratul Maida aya ya 54, Allah anasema biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbunahu, watu wanaompenda naye anawapenda. Katika Suratu Al-Anbiya aya ya 90 Allah anasema innahum kanu sari'una fil khairat, ikawa walikuwa ni wepesi wenye kufanya haraka kuendea mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban, na wakituomba sisi, na walikuwa wakituomba sisi raghaban, kwa kutaraji, warahaban, na kuhofu, wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wanyenyekevu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili ibada yako ikae vizuri, hakikisha kwamba ipate mambo haya matatu: alhubu, mapenzi, walkhawfu, alhubu kupenda, walkhawfu na kuogopa, warajau na kutaraji. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.